Yes, bwana, popote pale ambapo umekuwa ukitazama na kuifuatilia PM Online, saluti za nguvu zije kwako, lakini pia ni kushukuru kwa wewe ambaye umekuwa ukitazama video hizi na kuweza kulike, lakini pia kuweza kushare na wadau mbalimbali wa michezo waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye rubaa mbalimbali za kimichezo. Kubwa hii leo tunamulika kule kule kwa klabu ya Dar es Young African, moja ya klabu kubwa hapa Bongo, klabu ambayo imefanya makubwa kweli kweli, lakini pia klabu ambayo imekuwa ina mafans wa kutosha kote nchini Tanzania. So leo kuna taarifa ambayo inahusu usajili ambao unaenda kufanyika kati ya Yanga pamoja na Singida Big Stars, moja kati ya usajili ambao umekuwa ukijadiliwa kweli kweli tangu hapo jana, lakini pia leo nimeweza kuona ukiendelea kushika kasi mara baada ya kuweza kuona vituo mbalimbali vya soka vikiwa vinajadili, ikiwa ni kwenye vipindi vya michezo wakiwa wanajadili ni kwa namna gani ambapo Yanga wanaweza kufaidika, lakini pia kwa upande wa Singida Big Stars, moja kati ya klabu ambayo inakuja kwa kasi kweli kweli kwenye mashindano au kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu ujao, ikiwa inafanya makubwa. Tumeweza kuona kwenye tamasha lao la Singida Big Stars, tumeweza kuona Harmonize aliweza kuperform pale na kuweza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wao pia wana uwezo, lakini usajili ambao wameweza kufanya, tumeweza kushuhudia baadhi ya wachezaji wakubwa, tumeweza kuona wachezaji wakiwa wanafanya makubwa kweli kweli, Deus Kaseke akiwa anafanya yake pale na baadhi ya wachezaji ambao pia wameweza kujiunga na kikosi hicho. So kupitia ukurasa wa Jemedari bin Kazumari, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa tetesi mbalimbali za michezo, lakini pia wamekuwa wakijadili masuala mbalimbali ya kimichezo kwa undani. Yani ni mtu ambaye amekuwa akitoa black and white, amekuwa akionyesha ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia amekuwa sio mtu ambaye amekuwa akipindisha pindisha mambo, amekuwa direct sana kwenye kuelezea issue zake, lakini pia amekuwa direct sana kwenye kuelezea masuala ya kimichezo pasipo kuelemea upande wowote, japo wapo mashabiki ambao wamekuwa wakidai kwamba huenda ana upande ambao amekuwa akiuelemea. So ni kuletea kile ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia ameweza kukishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuandika breaking news, Dario Federico da Silva Jr Mbrazil anayekipiga klabu ya Singida Big Stars atajiunga na Yanga Sports Club kwa mabadilishano na Jesus Moloko. Sijui umenielewa au nirudie tena? Ngoja nirudie kwa faida yako wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia. Breaking news, Dario Federico da Silva Jr Mbrazil anayekipiga klabu ya Singida Big Stars atajiunga na Yanga Sports Club kwa mabadilishano na Jesus Moloko. Yesu wa Kongo alitambulishwa kwa mbwembwe kweli kweli na semaji au na msemaji wa klabu hiyo Haji Sande wa Manara ambaye kwa sasa yupo kifungoni. So kila kitu kishaenda sawa mezani na hili ni litakamilika kabla ya dirisha kufungwa Agasti 31. Ameweza kuandika hivyo. Dario Junior, kiungo mchezeshaji timu mpya kabisa, amevutia wengi kwenye mechi mbili alizocheza tangu atue hapa nchini. Leo kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, yani ikiwa ameiandika jana hiyo, alichangia kwa kiasi kikubwa bao la Big Stars kwa kuwatawanya kwa chenga walinzi wa Mtibwa kabla ya shuti lake kuokolewa na kipa wa mpira kisha kumkuta Deus Kaseke aliyekwamisha mpira wavuni. Habari zinasema kila kitu kishaenda sawa na ni mlezi wa Singida Big Stars ambaye ni mnazi wa Yanga ameridhia Mbrazili huyo kuweza kujiunga na Yanga kama ilivyokuwa kwa Faisal Salum Feitoto ambaye kwa sasa anakiwasha ndani ya Yanga. Bwana, hiyo ndo kitu ambayo nimeona ni kusogezee kwa siku ya leo, lakini pia shout za nguvu zije kwako kwa wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umekuwa ukilike na kushare na wadau mbalimbali waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye soka la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Bwana, I go by the name Official PMTZ. Till next time, ciao.